Pick this paper. Nonsense. Enda kabisa. Utoe mtu nje, utoe mtu.
Kwani unaniwachia hizi panti zako kwa nyumba?
Si nimeziacha hapo nizitumie next time, kwani kuna shida?
Utumie next time nini? Kwani ukikuja kwangu unaacha hapo panti? Sasa wewe hii kitu hii panti ndio unaniwachia mimi.
Na usinipanulie panti yangu bwana.
Hii 200.
Sawa, lete 200. Faini 200.
Hata sina chochote hapa.
Hauna chochote mafia kondoo.
Sio kwa nimeona kama wameandika hapo 200.
Buda.
Sasa
Cheki, pesa yangu utaleta. Si umeona wameandika hapo 200?
ni sawa, lakini sasa najua, lakini sasa muna.
Si umeona wameandika 200? Muone, kazi ni kukojoa kojoa hapa kama umbo, una mark territory.
How can I do this? Expansion of this company makes sense. Demand is there. Towns across the regions are growing fast. And with every new development, the needs for stable, scalable electrical infrastructure became more urgent. We've done well here in Kisumu, built a strong reputation, reliable teams, real tractions. But how can I move this company to cover the entire Western region? That is the pinch point. Local investors are hesitant. Some don't see the bigger picture, too focused on short-term returns. We've pitched a few, but it's clear we are hitting the wall. Maybe we are fishing in the wrong ponds. My financial advisor made it simple and clear. If I'm serious with the expansion of this business to entire Western region, then I should start looking for investors in Nairobi. That Nairobi is where the capital lives, is the financial heartbeat of Kenya. So the question is, how do we position ourselves to attract them? What story do we tell that resonates with their preferences? We've got the numbers, the expertise, the infrastructure blueprint. What we need is the right narrative and the right door opens. This next phase is not about wiring home. It's about wiring up the future of this region. And to do that, Lake Victoria Electricals need Nairobi behind us. Nairobi, we should visit you very soon.
Uko wapi Angela? Rudi nyumbani. Uko wapi Angela? Rudi nyumbani. Ndugu zako wanalia. Angela, uko wapi? Ndugu zako wanalia. Angela, jitokeze. Uko wapi Angela? Rudi nyumbani. Uko wapi Angela? Rudi nyumbani. Ndugu zako wanalia. Angela, uko wapi? Ndugu zako wanalia. Angela, jitokeze. Uko wapi Angela? Rudi nyumbani. Ndugu zako wanalia.
Hello, Mr. Jomas. Yeah, I'm around, but I'll be traveling to Nairobi by evening. I book a flight, evening flight. All right. Concerning the investors, actually, I'm up and down trying to stabilize the company by searching for the like-minded investors who can partner with us. Yeah. So maybe let us reschedule that meeting to be next week on Monday. I'll talk to my PA. Yeah. Please. I'm very sorry about that, please. Yeah. Thank you very much. Actually, currently we are working with few investors, but we really need to expand our branches to other areas, and that is why I have to do that. We really need to understand the importance of this trip. Yeah. So please. Okay. I'll see what I can do. Probably next week. Yeah. I'll send my PA and we'll seal the deal with that company if after reviewing their financial records. Yeah, thank you very much.
Mambo Hakeem.
Poa.
Nawe Kelly.
Hatuko sawa.
Hamjasikia fununu yoyote mahali anaweza kuwa?
Sijasikia.
Ah. Poleni, mjipe moyo, vile nimetuma mamangu kuja kuwasaidia.
Haina shida.
Sawa, baadaye.
Ule Toto wa Taarab. Tuko na producer.
Hello, Peter. How are you?
I'm fine, sir. How's Nairobi?
I'm fine.
Should I come and rescue?
No rescue mission needed yet. The city is hectic but promising. How is the company behaving with you?
I didn't say it's trying to misbehave. But the shipment from Mombasa finally came, but half of the goods are in the wrong packaging. Yes, and I told them we are holding payment until they fix it. They're blaming their warehouse, but I'm not buying it.
That is the second time in this month. So what about the Eldoret investors?
They're still sitting on the fence. They want to see stability before committing.
But stability won't come without the investment. That is why I'm here in Nairobi to secure investors.
And that is what I told them. And they indicate they are getting back to us in due time. But the good thing, I've got you back. But we have got another issue. Two employees did not show up today.
Then double shift the loyal ones. But let them know that we appreciate their efforts. Yeah? Also remind them that this is bigger than all of us. So they should try as much as they can to meet the target. All right? Wait a minute. What is the problem, Jomba?
Na nikuulize Jakaleo, ukitaka kuhug mtu unafaa upeleke kichwa wapi? Ni kushoto ama kulia? Juu nimechoka kupigwa head kila siku kila siku.
And where is this coming from?
Wewe wacha kizungu zako mingi. Wewe jua tu nimepigwa head na demu mwingine huko kwa barabara nikumpea hug. Hata nashangaa sijui wasichana wengine wanakuanga na forehead aina gani. Ona sasa vile nimepigwa head hadi kichwa yangu inakaa nimeumwa na nyuki.
Na bado angekupasua na toboa hizi macho zinakaa kama tochi za lori. Hii usharati utaacha lini? Lazima upeane hug.
Usharati ni wewe, hakuna usharati nafanya. Mimi najaribu tu kutimiza maandiko ya Biblia. Na wasichana ni viumbe dhaifu, wanafaa wapendwe. Na njia moja ya kupendwa ni through hug.
Natumai unameza mbegu za maembe kulingana na size za matako yako. And this advice is embedded to that proverbs. No matter how you stitch your anus, it can never cure diarrhea. Ibiro dio Nairobi kama ibiro dio. Where's the address? I asked you to fetch me.
Address? Address gani?
Jomba, yesterday I told you to fetch me the address of any gym around.
Oh, hukusema vizuri. Wewe ulisema tu address.
So what is the difference between gym address and any address of any gym around?
Kuna tofauti kubwa. Address to the gym around iko na words 4 na gym address iko na words 2.
You know what? Huyu mwanamke angekutupasua tu macho ndio upate akili.
Sasa unaenda wapi? Na huyu hakukuwa mama, alikuwa demu, hata kama forehead yake ni kubwa. Na yenyewe huyu jamaa hajaniambia vizuri. Ati hiyo head ingeniua. Wewe Jakaleo, hebu kuja kwanza unieleze vizuri. Ati forehead unataka iniue. Kwa nini unatakia kifo wewe? Unatakia kifo. Wewe unataka forehead. Wewe Jakaleo, hebu kuja kwanza uniambie vizuri. Kwa nini unatakia kifo? Unataka forehead iniue? Mbona unataka kuniua? Unatakia kifo wewe? Hebu kuja kwanza tuongee tuelewane, unieleze vizuri hapo ndio nikuelewe.
Samaki to kuri ang'ogi. Look at this lady. Wait, what is wrong with you? Unataka kukufa? You want to kill yourself? Wait, young lady, I'm talking to you. Are you okay? Oh. Unataka kukufa, si ndio? You want to kill yourself? Let me show you.
Help me.
So, welcome to my humble abode. This has been my residence for 2 days for now. I'm not a resident of Nairobi, but I'm a resident of Kisumu. I came to Nairobi for business purposes. Okay? So, feel at home. You're highly welcome. And please, have a seat. So, what should I offer you? Should I offer you something light or something heavy like food? Okay, I guess let me get you something heavy, okay? I'll be back.
Kwa nini tutupie vitu nje?
Ama ni landlord ametupa, hebu nika confirm kama ni ama si yeye.
Ni yeye.
Na amesema situpate hapa. Kelly, unaenda wapi? Tungoje apunguze hasira, atufungulie mlango.
Kiza jela tujaribu wewe.
Nitaongea naye. I know he will listen to us.
Baki hapa na kizigo yako, mimi naenda.
Uliondoka nyumbani Angela kwenda kutafuta riziki Angela, na sasa hivi hijulikani Angela uko wapi? Na sasa hivi hijulikani Angela, jitokeze. Uliondoka nyumbani.
So, I notice a lot of your quietness. You're always quiet. One might wonder what is going on in your mind. Come on, I don't bite. Eh? You can share with me your name. The only thing that I know about you is you are nothing apart from the phrase, help me. That is the only word that I heard from you. Come on. As I said before, I am Omondi Jakaleo. So what about you? I understand. I'll just tell you about this park. As you can see, this is a park called Dandora Park.
Julikani, Angela uko wapi? Na sasa hivi ijulikani, Angela jitokeze, uliondoka.
Jakaleo nakwambianga wewe ndio unakulanga tu maembe na mbegu za maembe na kulingana na saizi ya matako yako. Naambianga watu na wajai amini. Leo I wish leo wangekuwa hapa ndio wangeamini.
And what exactly do you mean by that, Jomba?
Wewe huwezi elewa, hii ni story ya ma legend.
My legend.
Naona umekuja na mama hapa. Shit! Kai kai kai, kwani hii ni barafu nini?
Actually, she has just taken a shower. Ameoga tu sahi, bro.
Ay, saa hii tu. Basi kama hiyo ndio maji na kwako kwa hiyo hoteli nafuu ubadilishe hiyo hoteli. Maji ni baridi kama nini?
Si mambo ya kubadilisha hoteli, ni mambo ya kubadilisha tabia. Tunakujua kwamba we ni yule ambao anaogopa maji. In fact, niko 100% sure kwamba maji unakutana naye tu kwa supu ya nyama. Supu.
Sasa maji kwani mimi unataka nioge kila siku, kwani mimi ni samaki? Mimi siwezi oga kila siku. Hiyo mimi nayo nilikataa. Kuoga kila siku, kwani mimi ni samaki? Mimi vile unaniona hivi, ukiniangalia wapi niko na uchafu, hata ukiniangalia mtu anaweza jua hata sikuoga jana.
Kwa hivyo Kwa hivyo tuseme kufupi huogangi.
Ai, siwezi oga kila siku. Kila siku tena maji baridi. Na niko Nairobi. Ah, hiyo ni uongo bwana. Mimi hata kuoga hata kila siku siwezi. Hiyo hata Mungu ashuka atoke tu huko mbinguni anguka hapa chini. Siwezi oga kila siku. Hiyo nayo nilikataa. Ai, wewe Jakaleo unacheza wewe.
Okay.
Na mama naye anaitwa nani?
Huyu anaitwa na
Angela.
oh, anaitwa Angela.
Jakaleo. Hey, sasa kumbe demu yako ni malaika.
Actually, she's not my girlfriend. She's okay, let me just say that you'll get to know her when we met, how we met, and where we met.
Sasa wewe na wewe mambo na kizungu yako hii mimi inaniumizanga kichwa. Sasa kila siku na kizungu tu kila siku. Yaani wewe huwezi ongea hata Kiswahili tuelewane vizuri. In short unajaribu kumaanisha kusema nini? Hebu nieleze vizuri.
All right. What I'm trying to say, chenye najaribu kusema ni kwamba nafasi ikipatikana, utakuja kumjua. For now, it's our time with the park, okay?
Ni sawa lakini sasa kizungu mingi uachane nayo.
Haina noma bro.
Sawa sawa sawa.
Sasa So it has to take a conversation with my friend to know your name. Wow. Well, Angela is just a good name.
Pepeta hiyo kitu kabisa. Maliza yote. Oza. Maliza yote. Pepeta hiyo kitu kabisa.
What?
Ndio hata ukiacha 200 yako hapo, eh? Ukiacha 200 yako hapo, hautakuwa umeenda hasara. Pepeta yote.
Mimi hata sikuwa nimeona hii kitu bro.
Maliza. Ndio hii hapa. Si unaiona? Ni pesa ngapi?
200.
Sawa, leta 200.
Mimi hata sina chochote hapa.
Fine 200. Hauna chochote mafia kondoo.
Sikuwa nimeona kama wameandika hapo 200.
Buda.
Sasa
Cheki, pesa yangu utaleta. Si umeona wameandika hapo 200?
ni sawa, lakini sasa najua, lakini sasa muna basi sasa niambie basi mnafanyanga aje kama mtu hana pesa?
Si umeona wameandika 200?
Juu mimi saa hii hapa sina pesa, naenda kazi.
Na bado unaongea mbaya, si ndio? Na bado unaongea mbaya, si ndio?
Siongei mbaya. Ni vile naenda kazi nakwambia.
We, Njoro. Leta hiyo tile. Leta hiyo tile.
Hata tafadhali
Leta hiyo tile yenye ulibakisha na hiyo mafuta imebaki.
msinichome tafadhali.
Leta hiyo 200.
Ni hapa mbele niko tu na 50 peke yake, lakini naenda kazi.
50 umesikia ni nyanya naenda kununua.
Hapana, hiyo ingine nitaleta siku ingine, nitakuletea siku ingine.
Hebu leta hiyo, leta hiyo 50. Unakosa kuleta. Hebu toka hapa. Muone, kazi ni kukojoa kojoa hapa kama umbwa. Una mark territory. Unakojoa kojoaje hapa kama umbwa? Muona venye amekonda hapo. Unakonda na kojoa mkojo mingi hivi. Wewe kwanza nisikuone kuja hapo wewe. Nisikuone kukojoa kojoa hapa hivi. Muona unakojoa kojoaje hapa kama umbwa? Kama mwili kadogo huwezi jua kama mkojo hii mkojo yote imetoka kwa hiyo mwili. Nisikuone hapa. Kwani upepo inakupeleka? Wewe.
What? Mungu anakujanga tu namna hii. Hii ni Mungu ameleta walai. Sijawahi ona msichana mrembo kama huyu. Halafu Jakaleo alisema ati sio wake. Kama sio wake mbona asikuwe wangu? Wacha simba sasa itafute nyama. Kwani ni bangi mingi ndo nimevuta ama ni nini? Si huyu demu ameingilia tu hapa. Ameingilia tu hapa nikiona na macho yangu. Mtu mzima anaweza tu disappear tu hivi. Hapana, haiwezekani. Wacha niangalie hii side. What? Ndo huyu tena, si hapa ndio nimemtafuta tu saa hii nikamkosa. Lakini haina noma. Wacha nimfuate tena, siwezi lalisha.
Evening.
Good evening. Am I speaking to Mr. Omondi Jakaero, the Chief Executive Officer of Victoria Electronicals?
Yes, speaking.
Okay, my name is Mrs. Kamau, an investor interested in partnering with your company. I received your contacts from one of my colleagues during the recent business seminar you attended at KICC.
That was very thoughtful of him.
Could you kindly tell me more about your company and why you are seeking for investors, especially from Nairobi?
I thank you for good questions. As you have rightly mentioned, I run a company based in Kisumu, company that deal with electricals. We deal with electricals such as accessories, sorry, home appliances like refrigerators, televisions, sound system, and much more.
I have conducted my due diligence on both your company and your personal life, and I must say I'm impressed.
I must say thank you. You will never regret working with us because we have a company that has customer, is a company that is already have several clients.
Can we schedule a meeting to review your financial record?
No problem. Anytime, anytime.
Would tomorrow evening work for you?
Definitely, definitely I'll be there.
Perfect. See you then. Have a good night.
Have a good night too. And thank you very much for calling. Yes! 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 That is how I secure my second investor. Yes!
Don't do it if you don't want to be scammed. Scammed.
Wait, wait a minute. What did you just say?
Two things involves, trust me or trust her. Natumai hautalia ukiibiwa.
Wait a minute. Are you a seer or something? What do you know about her?
Shamba boy needed urgent. Hapa rada safi. Hapo kazi imejipa sasa. Hapo fomu imejipa iko sawa hiyo. Ah, ni aje bro?
Ah, kikojozi.
Kumbe unaishi huku?
Niambie kikojozi, unasemaje? Mimi naishi huku.
Kikojozi tena.
Unataka nini?
Nimeona pale wameandika pale ati shamba boy needed urgent. Unaweza pata hiyo kazi, hiyo kazi.
Sasa kazi iko shamba boy. Kazi iko na 20K.
20K.
Ni 20K.
Pamoja na lunch na
Kuna baka free wifi na mahali pa kuishi. Nyumba ile, shamba ile.
Sasa hiyo kazi naweza pata aje? Naweza ongea na nani ndio nipate hiyo kazi?
Sasa ndugu yangu kikojozi, kazi unaweza pata kama ungeongea na mimi. Lakini sasa hiyo kazi ishachukuliwa tayari. Pole.
Sasa kazi imeshachukuliwa aje na wewe sasa umeacha hapo karatasi mumeandika hapo ati kazi imeshachukuliwa aje sasa? Kazi si mtoe hizo vitu hapo hivyo kama kazi imeshachukuliwa. Sasa mnatakanga aje nyinyi?
Kwanza usipige kelele. Kitu ya kwanza wewe ndio umeuliza.
Ah bwana nyinyi, nyinyi nimeuliza ndio ni juu nimeona pale karatasi, ndio maana nimeuliza.
Si wewe ndio umeuliza. Si wewe ndio umeuliza, si
Kama ingekuwa hapo mimi singeuliza.
karatasi ikiwa hapo kushida yake ni gani?
Shida iko juu mmeacha hapo karatasi sasa.
Wewe naye amekwambia usome. Na amekwambia kelele.
Kwani kama wameandika hapo nisome, hutaki nisome? Kwa nini hutaki nisome?
Kijana. Kijana, yaani unisumbue kwa kukojoa na bado kuja kunisumbua mahali nafanya kazi.
Nikusumbua kwa kukojoa vitu gani? Wacha kuniambia nikusumbue kwa kukojoa.
Wewe kikojozi.
Nyinyi unajua nyinyi hamtumiangi akili nyinyi.
Sasa unaacha pale karatasi, kazi imeisha, imeshaenda. Bado umeacha pale karatasi. So utoe hapo display watu wajue hakuna kazi kuliko kuacha hapo karatasi.
Wewe ukatae kusoma shule, ngoja, ngoja.
Wewe kwenda huko siku wewe.
Ukatae kusoma shule, ukuje usome makaratasi huku nje.
Sasa mimi mwenye nasoma karatasi na wewe mwenye unafanya usoja, nani mjinga? Wewe ulisoma? Ulisoma?
Si nilisoma? Wewe umesoma, huna kazi. Ulisoma.
Mimi sikusoma, mimi nilisomeshwa. Sikusoma na mwalimu.
Ulisomesha nani? Ya nini? Na huna kazi.
Sina kazi, kwani mtu anasomanga apate kazi? Hata kuna wenye walisoma lakini hawana kazi bado.
So
Wewe wache kuniambia mambo zako hizo bana.
wewe ulikuwa ngoja, wewe ulikuwa unachunga mwalimu, ngoja, ulikuwa unachunga mwalimu afanye kazi yake, wewe akusomeshe.
Wewe wache kuniambia, wache kuniletea kisirani na nini? Afanye kazi yake, wewe akusomeshe.
Afanye kazi ya kusomesha.
Wewe nani zile karatasi toa pale. Wache mambo yako ya kuniambia sijui nini kitu gani.
Nimekwambia wachana na hiyo karatasi hapo.
Hizo ni wachane nayo nini? Hakuna kazi hapo. Kama hakuna kazi toa hapo.
Kwani kazi itapatikana?
Kazi haitapati. Si imeshaenda, si umesema mtu ameshaichukua.
Wewe kijana, enda mahali ulikuwa unaenda.
Niende mahali nilikuwa naenda kazi.
Enda mahali ulikuwa unaenda.
Ai, wewe wacha bana kuniambia mambo yako hiyo. Mimi hamwezi wacha pale karatasi, mimi natafuta kazi, alafu mnaacha pale karatasi, mimi nakuja kuulizia makampuni gani wewe umejenga ngapi?
Makampuni zimejaa huku, makampuni nini?
Umejenga kampuni ngapi wewe?
Si niko na kazi, wewe uko na kazi?
Kazi? Hii ni kazi ya kuvaa jacket ya kutembea na rungu.
Huyu uko na kazi? Kijana, wewe mwenyewe umekonda hivi, kwanza maisha yako umekonda hivi venye umekonda, uko na kazi wewe kwanza wewe?
Maisha yangu nini wewe kwenda huko? Acha nikwambie mimi siwezi kuogopa hata ufanye nini. Unafikiria vile ile siku ulinitisha saa hii utanitisha?
Utakula rungu.
Hakuna, nitakula rungu.
Unajua ni kazi yangu.
Najua ni kazi yako lakini hiyo kazi si yako, umeandikwa.
Unajua ni kazi yangu. Unajua mimi niko kazi.
Pia wewe umeandikwa, acha kuniambia natafuta kazi.
Unajua mimi niko kazi, wewe uko kazi. Hebu peleka shida huko.
Shida gani? Wewe hauna shida.
Peleka shida huko.
Hauna shida nani? Ni wewe hauna shida?
Itoke wapi?
Ati itoke wapi? Unavaa majaketi kwa kampuni ya wenyewe.
Cheki kijana, toka hapa. Huyu kijana anisumbua wakati wa kukojoa pale na bado anisumbue hapa.
Unataka kujinga. Wewe kwenda huko wewe
Wewe nani wewe? Kwanza wewe venye umekonda hivyo unaweza lima nini?
wewe ni mjinga sana wewe.
Peleka hiyo mwili yako huko.
Wewe kwenda huko nani?
Muone.
Unateseka hata pia wewe. Ona saa hii ungekuwa kama ungekuwa na pesa ungekuwa umetulia.
Kikojozi kikonda. Toka hapo. Muone.
Ungekuwa umetulia kwako.
Wewe ni nani wewe?
Saa hii wapi unateseka saa hii na hii jua tunatafuta ni tunafanya kazi.
Nani anateseka?
Kazi gani?
Wewe uko na kazi wewe?
Wewe kwenda huko.
Ama unahangaika kama shetani?
Wapi unateseka tu? Enda kama ungesoma kwanza, kama tungesoma na wewe, wewe ungekuanga wa mwisho.
Nani upige raundi huko kama jini?
Mimi ningekuwa nakushinda.
Na hiyo sauti yako ya maremare. Wewe unafaa kufanya maremare wewe.
Wewe kwenda huko. Ah, wewe ishia wewe nani? Wewe uko na ujinga mingi sana.
Wewe, kwani ni mwanamke?
Kwenda kwanza wewe ni mjinga.
Toka hapo. Muone.
Wewe ni mjinga sana. Kwanza hiyo kazi utafutwa nje ukae chini.
Maremare.
Uende ushago, uende
Unapataje mimi niko kazi?
kusumbua watu hapa kwenda huko.
Maremare, chomelea. Muone hizo mguu zako zimekonda zinakaa kama jembe yenyewe. Shaitani. Sikuja kunisumbua hapa. Kazi mimi nimeweka kazi. Wewe itakaa hapo. Muone. Na hizo miguu zako konda konda hivyo.
Welcome.
Thank you. Let me ask you a question. How did you know that woman is a scammer?
Where is this coming?
From a point of confusion. Imagine, nimefika tu kwa hiyo seminar hivi. Chenye nimeitisha ya kwanza ni 50,000 Kenyan shillings as a bribe do I invest in our company. Who does that?
Na hizo pesa umepeana?
Nani apeane pesa? That is not even the point. The point is, who are you?
Mimi ni yule msichana uliokota hapo kwa barabara. Excuse me.
Hello, Jomba. How are you?
I'm good. Na umelost manze.
I'm just around. It's only that nowadays I'm kind of busy. Besides, nowadays you don't visit. Is there something that I should know?
We really need to meet.
Okay. So, what will be the subject of the matter? Because I just told you that I am very, very busy. I'm held up. And besides, my days in Nairobi are fading up. I should be flying back to Kisumu very soon.
Usijali, lakini huyo demu anahitaji matibabu. Hiyo baridi kwa mwili yake sio kawaida.
You know, Jomba, if I would not have known you for long, I would have taken your caution seriously.
And what do you mean?
You and I know that you are nagging Nancy. Besides, the other day when I was driving by, I saw you having a serious altercation with a watchman manning Amani Real Estate gate. What was the problem, if I may ask?
Si unajua nilikuwa natafuta job manze, na sasa hiyo time yote nimetafuta job, hata tena nilifika pale nikaona wameweka hapo nini signpost watu wa job vacancy. Kidogo kidogo tena kuulizia naambiwa ati hiyo job ishachukuliwa. Sasa nikashangaa kwani rada.
Then,
Hiyo si ni ujinga?
wait a minute. You were insulting him because of a flyer that they left at their gate after they had already issued the job?
Eh.
You are the one who is stupid. In fact, you don't have sense. Omera in biero koso in dhano. Because what I'm seeing here, your mother buried a human being and left umbilical cord. Yani omera inyalo yanyo ng'ato nikech flyers mower angae. Flyers mower angae omera iyanyo ng'ato ni manyo tich. In fact, get out of my phone. Nonsense.
How well do you know him? Who? The one you claim to be your friend.
So you are eavesdropping. Anyway, if you are talking about Jumper, I know him better than you. I know his name. I know his parents. I know where he's coming from. As opposed to your ass.
Sasa Kelly ako wapi? Nimemwangalia tangu asubuhi ako.
Kina Hakeem na Kelly wanisikie nikibisha. Ngoja. Kwani kina Hakeem na Kelly waliendanga wapi?
So alifukuzwa kwa nyumba na landlord.
What?
Mwenye nyumba alienda ushago.
What? I hate. Kwani landlord wengine wanafikirianga na nini? Kama akili yake iko kwa kiatu, si atoe na afikirie. Unawezaje kufukuza watoto wenye sister yao amepotea kwa nyumba, alafu unasema wewe ni mzazi? Mtu kaa huyo anafaa kutengeneza kaa githeri na akuliwe kwa matanga. Bure kabisa huyo.
What kind of coldness is this? That is not a normal human temperature. Or am I hosting a sick person in my room? How can a human temperature be that cold? Anyway, maybe she has taken a shower. You know, you are not working on me, right? Listen to me. You know, we cannot continue living in this house like that when the only thing that I know about you is your name.
What do you want to know about me?
I want to know where you're coming from, your residing place before I met you, your village home, do you have parents, siblings, and why you were absent-minded on that road that day. Don't even try to play ostrich with me. I cannot collect a woman along the road, feeds her, provides a roof over her head, then disrespect me. Do you know what? I'm beginning to regret sparing your life that day.
Nini ilikuzuia? Si ungenikanyaga? Kuna kukufa mara mbili.
Mbona unataka kunywa sumu?
Mimi nimechoka na hii maisha. Wewe labda hii maisha inakufurahisha.
Ndio maana unataka kunywa sumu. Unajua sumu inakunywa na watu waoga.
Wewe mwenye si muoga. Unaishi maisha gani? Unalala place gani? Tangu sisi Angela tuache.
Kelly, najua tunapitia shida mingi lakini tangu sisi tuache, tusiruhusu shetani atuingilie katikati yetu. Mali sisi zako angefurahia mambo ya kunywa sumu. Tuzidi tu kumwombea. Tuzidi tu kumwombea. Najua tu siku moja atarudi. Usiniache peke yangu brother. Najua tuliachwa tu wawili peke yangu. Usiniache peke yangu. Tuzidi tu kumwombea atarudi.
What? Mungu anakujanga tu namna hii. Hii ni Mungu ameleta walai. Sijawahi ona msichana mrembo kama huyu. Halafu Jakaleo alisema ati sio wake. Kama sio wake mbona asikuwe wangu? Wacha simba sasa itafute nyama.
Ha! Mr. Kikojozi. Sasa ngoja. So leo umeamua kukunya sasa.
Sasa kukunya
Ile siku ulikuwa unakojoa, leo umeamua kukunya sasa, si ndio?
sasa mimi nimetulia tu hapa na stress.
Aya, shida ni gani?
Mimi sitakangi ni kama nimetulia na stress zangu. Sasa wewe tena unakuja unaanza kuniita na mambo ya kikojozi.
Stress, hauna bibi, hauna mtoto, unapewa stress ya nini?
Kwani kama huna bibi, kama huna mtoto huwezi kuwa na stress?
Za nini? Aya, shida ni gani basi?
Bana mimi niko na shida vile unaniona hivi ni kama nimekaa hapa na stress zangu. Mimi niko na shida ingine kubwa sana. Sijui.
Aha, nipe udaku sasa. Unajua udaku ya wanaume ni tamu. Nipe udaku.
Unajua kuna huyu jamaa, kuna huyu dem mwingine hapa ananipea stress. Kuna huyu best yangu mwenye alitoka Kisumu, unamjuanga kweli? Anaitwa Jakaleo. Si unajua Jakaleo?
Ah, ule jamaa wa account.
Ndo huyo huyo.
Ule
Bana, unajua anakaa na demu mwingine hapo, na huyo demu naye ni shetani, ni pepo bwana. Sasa mimi hata mimi nimeogopa hata kuenda kumwambia ati anakaa na pepo kwa nyumba.
Allahu Akbar. Wacha.
Unaona? Nimeogopa hata kuenda kumwambia. Juu nikijaribu tu hivi kuenda kumwambia, huyo demu naye anatokelezea tu mbele yangu abruptly tu, vile tu unaweza kuwa unatembea tu hivi na unaona tu mtu ametokelezea tu mbele yako hivi.
La hula.
Sasa bwana imenipea stress. Sijui hata nitafanya nini hata.
Allahu Akbar. Ndugu yangu, sikiza. Wewe itakutokeleza mpaka kwa choo. Fanya hivi. Itakutokelezea mpaka hata kwa choo ukienda kufanya hiyo mambo yako. Hebu nisaidie simu yako nipigie bibi yangu kwanza. Hata umeanza kunistua. Umesema aje? Simu.
Simu
Nataka kupigia bibi yangu.
yangu.
Kwani naongelesha ama we mawe nipe simu yako. Na nisaidie simu yako. Sione naongelesha.
Hapana. Simu ni yangu. Sasa unataka kupigia bibi kwani wewe hauna?
Sasa ukiniuliza yangu, niko naongelesha mawe. Nisaidie simu yako nipigie bibi yangu
Ngoja kwanza. Unajua simu. Wewe unataka nikusaidie simu yangu upigie nayo bibi yako. Unajua hata hii simu hata nikikupea haina hata credit, hata huwezi fanyia kila kitu. Ona hata iko karibu kuzima.
na flash.
Sasa una flash haina hata credit yako.
Natuma please call me basi leta.
Hapana, cheki siuombe nani, siuombe Njoro.
Buda.
Omba Njoro, hii yangu iwezi kusaidia. Hii simu niko tu nayo kama kwa mfano.
Nisaidie na simu yako, nipatikane hapo usikii.
Hapana, omba Njoro, Njoro ndio ule pale, muombe simu.
Acha na Njoro. Ule mlevi alishauza simu akanunua chang'aa. Nisaidie simu yako.
Sasa alishauza simu na wewe yako ulipeleka wapi na unakuja kuniomba yangu?
Fanya aje? Nisaidie simu yako napiga nyumbani. Simu.
Hapa.
Okay, simu ni ile kitu ya kufinya finya. Nisaidie nayo.
Najua ndio hii lakini iwezi kusaidia. Haya, shika basi sasa, shika, shika. Wacha tu.
Jackie, leta simu.
Sasa simu.
Leta simu. Leta nipige simu.
Hii simu haitakusaidia.
Leta tupige simu bana. Wachana. Si uache.
Sasa haiwezi kusaidia.
Sawa ndio hiyo basi. Nyinyi mnapenda tu kunyang'anya watu vitu zao. Ndio hiyo tuone kama itakusaidia.
So wacha kwanza tupige simu tujue. Ni namba gani hiyo? Aha. 07. Ai. Allahu Akbar. Kwani uko na namba yake? Uza.
Ya nani?
Uko na namba ya bibi yangu?
Bibi yako?
My love ni nini?
My love.
Hii si my love umeandika hapa? Nikipiga simu najiandika my love. Bro, unakula bibi yangu.
Hapana.
Bro, unakula bibi yangu. Nakuuliza kama unakula bibi yangu.
Cheki. Hapana.
Huyu jamaa shida. Unakula bibi yangu bro.
Cheki.
Unakula bibi yangu.
Cheki. Cheki.
Unanigongea.
Si usikize nikwambie, sikiza nikueleze.
Unasikiza nini? Unasikiza nini? Hii si my love ama mimi sikusoma.
Hapana. Hii namba ngoja kwanza. Hii namba bibi yako. Unaona hii namba?
Naona nini? Kwani sioni?
Si wacha nikueleze sasa polepole vizuri. Hii namba bibi yako ndiyo alinipea ati nini akanipea.
So anakupea yeye ndo aliandika my love.
Hapana, si cheki niliconfuse.
Bro, unanikulia bro. Bro, unanikulia bibi.
Niliconfuse nikaandika nini ananiuzia, alikuwanga ananiuzia nyanya. Sasa ndio alinipea.
Nyanya, mimi mwenyewe sijafungulia bibi yangu nini kibanda. Nyanya alitoa wapi?
Si kitambo alikuwa anauza nyanya.
Kitambo gani?
Ndio akanipea hiyo namba ati nikitaka nyanya nitampigia.
Kitambo gani? Kitambo gani? Unaandika bibi yangu my love.
Hapana.
Bibi yangu wewe. My love wewe. Wewe. Nakuja kukuua wewe. Mtu anaandika bibi yangu my love. Ama nini naona? Na bado uko hapo? Bado uko hapo. Bado uko hapo. Nakuua wewe. Yaani wewe nakupatia advice na unanikulia bibi yangu wewe. Eh? Mimi nikupatia advice kulingana venye wewe unadeal na mashaitani hapa hivi alafu unanikulia bibi. Hiyo shaitani kutokea hadi pale unalala na watu wenyu wa familia yenu. Useless. Waone. Nyinyi mnakuanga aje nyinyi? Nawaambia uone hiyo jini itawatokelezea saa mzuri.
Where is Jomba? The last time we met, he was talking about how his third leg is not working.
You know, Jomba, I am trying so much to wrap my head around what you're saying, but it's like it's going above my head. What do you mean that you're suffering from erectile dysfunction?
Sasa Jakaleo, wewe na hizi kizungu zako mingi hata ndo zinafanyanga mimi hata sikwambii vitu zingine. Sasa wewe, sasa mimi nimekwambia tu mimi mguu yangu ya tatu haisimami. Sasa umeanza mambo yako ya kizungu. Sasa kizungu mingi ni ya nini?
So, Jomba, you mean unamaanisha nini ukisema miguu yako ya tatu? Yaani hii kitu ilianza lini yani?
Baada tu ya kuokota msichana mwingine huko kwa kilabu, na imagine unaokota tu msichana kwa kilabu, siku tu ya kwanza tu hiyo, na unakuja tu na yeye unamalizana na yeye hivyo, unampepeta tu na unamalizana na yeye hivyo. Sasa hiyo siku tu niliokota tu msichana, nilipewa, tulikuwa na nani na Charles huko kwa kilabu. Si unajua ile kilabu ya 360 pale?
Yeah.
Hapo ndio tulienda hapo tukakaa tukaitisha madrinks. Sasa tukaanza kupumzika tu hapo polepole. Sasa mimi nikatongoza huyo msichana. Kumtongoza hivi tukakuja na yeye mpaka hapa kwa nyumba yangu. Kesho yake asubuhi akatoka akaenda. Sasa baada ya hapo mimi hata mambo maisha yangu ikaanza kubadilika tu.
So you are like Mr. Thomas haisimami ama ni nini? I don't understand. Ama inafanya na inasimama na haifanyi kazi. Haisimami completely.
Haisimami hata nimejaribu hata haisimami kabisa kabisa, ile peke yake tu kukojoa tu.
Unatumia kwa kukojoa pekee.
Hiyo kitu hata imenipea bana, imenipea stress sana. Mimi hata sijui nitafanya.
So nikikusikiza vizuri Mr. Jomba, so ni tabia yako ya kuenda kwa club kuokota kota mademu.
Mimi sikumuokota.
Then what have you just said? So you are even contradicting yourself. Si umesema uliokota dem kwa club?
Mimi sikumuokota, nilikuja na yeye juu aliniwekea dawa kwa pombe.
Na ukakunywa tu hiyo dawa yenye ulijua umewekewa.
Si mimi nilikunywa lakini sikujua kama aliniwekea.
Ulikunywa tu hiyo pombe. Na ulijuaje umewekewa dawa kwa pombe?
Ah, Jakaleo wewe pia uko na maswali mingi sana. Maswali ni mingi. Wewe jua tu mimi niko na shida bwana. Mimi mguu yangu ya tatu haisimami. Sasa maswali mingi tu wewe, si nimekuelezea tu vizuri. Si wewe uelewe tu mimi niko na shida. Sasa uone tu vile unaweza nisaidia. Kama unaweza kunisaidia, unisaidie tu. Sasa maswali mingi ni za nini?
You know what? Mimi hata hakuna usaidizi nakupatia. Jo, unajua kwa nini? Wacha siku hizi kitanda yako ipumue. Sawa? Wacha kitanda yako siku hizi ipumue.
Sasa siku gani uliongea na kitanda yangu ikakwambia ati haipumuangi? Mimi kitanda yangu haijai kuwa ati haipumuangi. Kitanda yangu naiachianga tu nafasi inapumua vizuri, inatulia tu.
Na hizi madem zote unaleta ngapa?
Mademu zote kwani mademu kwani kazi ya kitanda ni nini?
Nikuulize, sasa hii niko sure umeshaleta madem karibu 7 ndio utest miguu yako ya tatu haifanyi kazi. Eh?
Ai, ni ule tu msichana mwenye nilikuja na yeye hapa juzi, huyo mwenye nilitoa kwa kilabu ndio ameniletea hii shida. Hakuna msichana mwingine.
So Mr. Thomas imelala kabisa.
Imelala kabisa.
Inangorota. Wacha hiyo Mr.
Kabisa hata imekufa tu.
In fact, naomba Mungu sana hiyo kiti lale hivyo. At least hii mambo ya STI na HIV utaipata. Bro.
That is also the day I almost felt a victim in the hands of a prostitute. If not the intervention of unknown forces, I won't be here today.
Excuse me, handsome.
Do I know you?
That's not a big deal. Naweza kaa?
This is a public space. You can sit to wherever you want. You don't need my permission.
Okay, I'm Vivian. What about you?
Do you have a routine of asking every man you come across his name?
It's not a routine, but kwako ningeuliza tu.
Why, if I may ask?
Have you seen yourself in a mirror? You're so hot. Has someone told you about you?
Young lady, remind me of your name.
I'm Vivian, but you can call me Vivi Bay.
So Vivian, stop disrespecting yourself. You are a lady. You should respect your dignity. A lady should not be loose like you. Men will take advantage of you.
And that's what I want, baby. You're so hot. And I love you. I want someone hot like you. Give it to me. I need a man so sexy like you. Give it to me. Give it all, baby.
Mbaya. Nini mbaya na wewe? Kuja nikupatie. Unaenda na hata sijakuonyesha my county government.
Keep that your county government for yourself. Nonsense. Look at this.
Mbaya na yeye. Huyu nani ameingilia vita yenye si yake? Mbona ameenda na karibu ni achieve goals zangu? Huyu nani? Huyu ni mjinga mgani ameingililia vita yenye si yake?
Mjinga ni mimi.
Shit.
You can never achieve that goal because I'm his bodyguard.
Shit.
And if you try that again, I'll kill you.
Who are you? Jesus.
The question is, where is Jomba? I've gone to his place countless times. I've asked his neighborhood, but the answer remained the same. Jomba is nowhere to be seen. Where is Jomba?
Christine, unaenda wapi?
Naenda kutafuta kina Kim na Kelly.
Si twende pamoja?
Haina shida, twende.
Uko sure huku ndo alikuja?
Eh, niko sure after shafukuzwa na landlord ndo alikuja.
Tutawapata kweli?
Eh, acha tuangalie na huku.
Kelly! Hakeem! Kelly! Hakeem! Kelly! Hakeem!
Hao ni akina nani mnauliza?
Ni marafiki zetu wa neighbor wetu.
Oh, huyo kijana huyo mrefu na mfupi walikuwa wanaishi huko around polini, lakini ule mfupi alikufia pale.
Eh, hao vijana. What? Kelly amekufa.
Oh, hiyo ndio jina yake.
Eh. Na nini ilimuua?
Inasemekana alikunywa sumu. Polisi walikuja wakamchukua wakampeleka mochari wakiwa na brother yake. Lakini mambo ni mengi. Sawa, haina shida.
Kelly amekufa. Hii kitu inaniuma sana. Mungu tu alinde Hakeem.
Hey bro, aje?
Mm. Popo,
Hey, sound noma sana, kwani kuna shida?
Jomba is missing.
What? Since when?
Actually, we've had a conversation with him 2 days ago, and there is something that he told me that he wanted to tell me about Angela. And he told me that he has a secret about Angela. And since that day, I've been calling his number, but it's not going through. So I don't know what to do. I don't know.
Umeenda kwake?
I've gone there countless times. I've asked the neighborhood, everybody around there. The answer remained the same.
Yeah.
It's nowhere to be seen. So I don't know what I should do right now.
Lakini yeye kuanga na maadui wengi.
Don't even go there. He might have so many enemies, but I don't think that those enemies are responsible. I believe I know the person that is responsible.
Nani?
Your guess is as good as mine, because he wanted to tell me something about Angela, and suddenly he went missing. So I think what you're thinking is what I'm thinking.
Muuliza.
The girl is so economical with words. Each and every time I raise issues, like she would dodge it like a bullet, and she would be like, "You are the, he's not my friend, he's your friend." So I don't know what to do.
So umepanga aje?
We are hitting the road where I want you to help me look for him. Actually, I don't know where I'm going to find him, but I know very well that there is somewhere that I can find him.
Uko sure si demu mmoja amemweka?
I'm not sure because the last time he complained to me about Angela being a spirit, I ignored. He complained about Angela, the temperature is more of a fridge, I ignored. He complained about Angela disappearing and appearing, I ignored. So I don't know what to think anymore. What I know for sure, let us hit the road. Let us see if we can be able to get in touch with him, okay?
So basi twende basi. Lakini mambo yake ni ngumu sana.
Haina noma, let's try.
Mambo person,
Wow, poa sana Angela. Mbona ulienda wapi ukaacha kina Kelly na Hakeem akiteseka?
mambo ni mengi. Kwani wako wapi?
Kuzwa kwa nyumba na landlord, wakafukuzwa shule juu ya school fees na ndo hapo ndo walienda dumpsite, alafu hapo ndo Hakeem Kelly alikufa.
What? Kelly alikufa?
Yes, uliwache.
Sio kupenda kwangu, lakini ambia Hakeem nitatafuta mbinu ya kumsaidia. Asijali.
Kumchukua.
Ningekuwa na uwezo Ningerudi kumchukua. Wewe ndo umwambie hivyo, sawa?
Sawa.
Goodbye, my love. It's time to say goodbye. Our journey together has come to an end. The memories we share always be in my heart. Goodbye, my love, until we meet again. The stars will shine and the moon will glow, and nothing will be the same. Goodbye, love. It's time.
For sure. What is this confusion in my head that I cannot fathom? Did I come to Nairobi to suffer? How can Jomba promise to tell me what he knows about this lady and failed to turn up and switch off his phone? As if that is not enough, now I have been served a letter by this hotel management concerning the same girl. What's going on?
You know you can share with me what is it in your house. What's the problem?
Do not even try to ask him that useless, rusted question. Do you even care to know where I'm coming from? I've been served a warning letter by the hotel management for violating their rule, rule number 7. Any client who booked their rooms must submit the information about themselves.
And what is stopping you?
Your grandmother and grandfather in the village that is stopping me. Do I know anything about you or your damn name? Listen to me. I'm giving you this paper. I want you to write your name, your contacts, your home county, and everything that this hotel management needs to know. Pick this letter and write the details that this hotel management needs. 3, 2, pick this paper. Sense. Enda kabisa. Utoe mtu nje, utoe mtu kwa barabara, alafu akuje akuletee kichwa kwa nyumba yako. Yaani akwani ng'ate wang'ayo. Akele room na. Then uni kwenda kabisa, nonsense.
Three.
Where am I?
Nataka unisaidie.
Dadangu anateseka.
And how is that my business?
Nyamaza! Saidia bradhangu ama uishi hapo milele.
How will I do that with a tight leg and hand?
Nifuate kama unapenda maisha yako. Hapo ndo nilizikwa.
Jesus. So wewe ni spirit, wewe si binadamu?
Tafadhali saidia bradhangu. Jakaleo, nilikuonyesha mahali nilizikwa, lakini sikukueleza venye nilikufa. Nilitamani sana kufanya kwa kampuni yako huko Kisumu. Nilifurahia sana kupata barua ya interview na nikapanga venye keshoye ndakuja Kisumu. Keshoye ndo nilipanga safari ya kuja Kisumu. Hapo ndipo niligongwa na gari na wakanizika kwa msitu kuficha evidence. Wakati ulikuja Nairobi ndo niliappear mbele yako nikitaka usaidizi. Nakaa na brother zangu wawili, lakini mmoja alikufa juu ya kuteseka. Please, enda utafute Hakeem umuadopt na sitaki kusumbua tena.
So what do you want this time round?
Kwa nini uulize kenye unajua? Tafadhali saidia bradhangu na hautawahi niona tena.
So you are not giving up, right? So let me ask you. Suppose I want to help your brother. Where am I going to get him?
Leave that to me. See you at the dump site.
What is happening to me? I am tired, but I cannot sit on that stone because I know that spirit is just waiting for me to make a move before she appears. So the question is, until when will I remain standing? I thought she took leave yesterday, allowing me to sleep on my bed, only to realize she was waiting for me at the doorstep. Until when will I be running? This spirit is everywhere, in my car, my hotel room, in the park, along the road, everywhere. I think I should look for her brother. Yeah, I need peace. I should go and look for her brother. This is not good for my health. Just pray I find her brother. Hello, who is this? Jomba. Jomba, where have you been? Jomba, umekuwa wapi? Jomba, I've looked for you everywhere in this Nairobi. Jomba, karibu niende mochari. Nimeenda kila hospitali looking for you. Where have you been for the past 2 weeks? Ati? Ati ulikuwa ndani ya forest? Ati uligeuzwa nyani? Nyani. This is a lie, si ndio? This is a lie. And ulijuaje wewe ni nyani? Ati uliambiwa? Ati ulikuwa juu ya forest? Jomba, I can assure you this is more than a spiritual matter. Okay? Where you? Uko wapi sahi? Where are you? Okay. Listen, ningoje hapo. Hmm? I'm coming there right away. Because by the way, by tomorrow nitaenda kutafuta yule nini wa Angela, kina yule brother wa Angela. Calm down, calm down. Siendi na wewe, I know. I know unaogopa Angela. Siendi na wewe. But tafadhali usitoke kwako. I'm coming there right away, okay? This is more than a spiritual matter. How? Ati umegeuzwa nyani, nyani. This is serious. Hey, sorry about that, okay? I'm coming right away. Take it easy, okay? I'm sorry. I'm sorry, okay? I'm very, very sorry. Jesus.
Ebu nifuate.
Hakim.
Wewe ni nani na unataka nini? Na umenijuaje?
It is Hakeem. Mimi nimetumwa na sister yako.
Sistangu mgani?
Is the late Angela not your sister?
Unamaanisha Angela amepass? Unamaanisha Angela yuko na sisi tena?
It's a long story. Can we talk? That is what happened. She was accidentally knocked by a speeding vehicle along the road, and she died instantly. And walikuja wakazimzika ndani ya bush. I'm also very sorry about the death of your brother Kelly. Najua unashangaa nimejua hizi vitu. I've been living with the sister in the same hotel room almost 3 weeks without knowing that she was a spirit. So yeye ndiye amenituma huku, ameniambia kama naweza kuja nikutafute, niende niishi na wewe. Japo I'm not a resident of Nairobi. I'm only in Nairobi for a business meeting, but my permanent residence is in Kisumu. So with your permission, ukiniruhusu, I can adopt you as my son kama utakubali kuishi na mimi Kisumu. So should I take the silence for yes? That's a good boy.